Sisi tuko Ol Kalou. Katika mipango ya chama, ile kitu zaidi tuko nayo ni Ol Kalou. Tumesimamisha mambo mengine yote Kenya mzima na diaspora kila mahali, our focus is Ol Kalou. Na mimi nataka kusema imebakia siku 13 tukutane Ol Kalou, nothing personal, just business. Okay? Wakati Rais Ruto alikuwa anakuja Ol Kalou last year 22, alikuwa anangojewa masaa 8 kabla aingie county, alikuwa anangojewa 8 hours. Watu hawakuwa wanalala na viatu wakingojea Ruto. Alikuwa tunampenda, alikuwa anaongea tu hivi kabla akipost kidogo akunywa maji tunapiga makofi because he was a person tulikuwa tumesema amesaidia Uhuru Kenyatta mara mbili, and we did what we did. Yeye mwenyewe ndiye aliamua sasa, na mimi akaamua ya kwamba lazima acholee Gachagua amtolee. Mount Kenya inakuwaga a leader at a time. Ilikuwa na Mwai Kibaki, ikakuwa na Uhuru Kenyatta, ikakuwa na Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua alipatianwa na watu ya mlima kwa Rais Ruto wafanye kazi na yeye. Akaamua yeye kwa sababu amefika atamweka nje. Akatoa mawaziri wote ambao walimsaidia kuingia kwa kiti, akina Linturi, akina JB, wengi akina Profesa Ndung'u, akawatoa. Akaamua hataki kufanya kazi na Rigathi, ndiye aweke mtu ambaye yeye mwenyewe anataka kumcommand, hataki kuulizwa swali. Na the reason why Gachagua alipatiana na mlima ndio acheck also president, of course. Acheck his powers, amwangaliage tu, yani amwambie hapa tunaenda vizuri. But president anataka mtu yeye mwenyewe akuwe ni yeye peke yake, imperial presidency. So Ol Kalou will be, itakuwa tu ile Mungu ametupatia nafasi ya kudemonstrate the anger, revenge, revenge mzuri yenye haina any bitterness, ni ka revenge tu kazuri kakusema Rais Ruto, we loved you but ukaanza madharau. Ol Kalou watu wataamka asubuhi. Juzi walienda wakavamia watu wetu walikuwa hoteli moja pale Royal Garden, wakavamia watu. Okay, kuna mtu saizi ako hali mbaya sana kwa hospitali, alidungwa na kichwa yake ikafanyiwa scan ikaonekana iko na bleeding na injuries, one of our people there. So mi nauliza gava, kwenda kuattack watu kwa hoteli itakusaidia nini na kura? Sasa umepiga watu marisasi, so how will it help you? Don't be, msikue na wasiwasi, tungoje uchaguzi, tupige kura. Mlituimba kura Mbeere, mkaimba kura Malava, mkaimba Magarini, mkaimba pale Emurua Dikirr. Sasa tukutane sasa hapa. By the grace of God, kama tumenyenyekea mbele ya Mungu, tunaomba ya kwamba justice will be done in Ol Kalou. Tutapiga kura, watu wetu pale watapiga kura, tunawaongelesha kila siku. Na ujue mahali kwa Ol Kalou iko ilikuwa the Raja Kipipiri 1995. Vile kuli happen, history is repeating itself. Vile kuli happen Kipipiri 1995, wapiga kuja wa Ol Kalou wale wazee walikuweko. Ni kwamba Moi alijaribu kubribe hao watu na stima na kila kitu na kila kitu, lakini walipiga ule mtu alikuwa anataka kupiga kura. History is being rewritten. That's what will happen in Ol Kalou. Na sasa wakati wamediscover kwamba hawezi shinda Ol Kalou, wanaanza kusema tupate at least 30%. Na mimi nataka kuambia watu wa Ol Kalou, hata hiyo 30% tusipatiane, because wanataka kusema 30% wakipata wataanza kusema, rais ataanza kusema hiyo iko sawa. If we get wata justify ya kwamba watapata 30% across Mount Kenya next year. Hakuna kitu kama hiyo. Ile mingi pengine anaweza pata ile ya watu 1 2 3 4, because huyo candidate wao alikuwa manager wa CDF kidogo na familia zao. It must be less than 10%. We cannot give him more. Na hiyo ni ile tu, lazima pia mtu apigiwe kura. Watu ya Ol Kalou, let us deny President Ruto any bragging rights about Ol Kalou. Na in any case, uchaguzi wa Ol Kalou iliisha 70%, iliisha siku ya mazishi ya Kiaraho. Hapo ndio 70% uchaguzi iliisha. Hii 30% ndio tunang'ang'ana nayo saa hii. So hakuna there is nothing personal, just business. Rais believes in money. Ameweka Mbeere aliweka 500 million, Emurua Dikirr 500 million, hapa ameweka 1 billion. He believes in money. It is this way. Tulichagua rais bila pesa. Ni sisi tulikuwa tuna support watu na kuweka magari mafuta na nini kusaidia rais last year. So sasa amekuwa rais 2022, amekuwa rais, ame discover ya kwamba haya, money can work now. It's not about God, it's not about maombi, it's about my power and money. So he wants to see whether money can work in Ol Kalou, ndio ajue kama ita work next year. So watu ya Ol Kalou, nyinyi ndio test ya mambo ya pesa. Let us demonstrate ya kwamba you cannot buy loyalty and love with money. Ile love tulikuwa nayo na President Ruto hauwezi kuinunua na pesa.
Let us demonstrate. Hii ya Ol Kalou is a warm up for next year. So let us show him, oh, ni pesa ulikuwa nazo mingi, si ndio? Si tulikupatia mamlaka, ukapata pesa, ilete pesa. Pesa ni yetu because umetuletea, lakini kwa kura it is another story. That's what we are hoping, that's what is going to happen pale pale Ol Kalou, and we know it will be well. Sisi tunaambia watu wa Ol Kalou tuchunge sana provocation. Wanataka kuprovoke watu wetu wa DCP wakasirike, waanze kupigana huko, waahirishe uchaguzi ama wafanye kitu ama wakose violence siku ya uchaguzi. In that violence wafanye mavitu hivyo na hiyo that. But ni mzuri niambie watu, kama tafadhali wewe si mpiga kura wa Ol Kalou, kwa good manners, ile manners ya Biblia na manners mzuri ya katiba na good order ethically, just keep off Ol Kalou. Kuna watu wengi wameahidiwa ati watapiga kura Ol Kalou. Sasa si maneno tuachane nayo nani. Ile uchawi ya mbele haitarudiwa Ol Kalou. Ile mambo yote mlifanya mbele, tulijua ni ngapi mlifanya. And I thank God Mbeere happened. Tulijua ni ngapi na tumeifunga yote. Hii watu wanaahidiwa hapa ati mtaenda kupiga kura Ol Kalou. Wewe kaa kwako nyumbani. Kama unapiga kura Nakuru County ama Nyeri ama Murang'a ama Kiambu ama Laikipia, kaa nyumbani na amani. Usiweze kuvuruga mavita kwa wenyewe. Hata kama ulipatiwa deposit ya 2000, hiyo ni yako wewe, kura. Na ukae na upotee na uzime simu. Hakuna mtu atakuja kukutafuta. Wewe kaa, because mtu ambaye ako na akili ya kuja kutafuta wewe ati ukapiga kura Ol Kalou, huyo ni mwizi tayari. Huyo ni mhalifu. So wewe funga simu na unyamaze na ukae. Usiende pale kujipigisha mashida. Ati mambo mingi mingi. Tuko na hiyo uchaguzi hapa kwa hapa na tuajue venye Mungu atatusaidia. Kwa hivyo jana.